Wakizungumza na maafisa maendeleo ya jamii, jinsia na watoto wilaya ya Magharibi B na afisa miradi kutoka SOS, wavuvi hao wa diko la samaki la Chukwani Buyu wamesema vitendo vya udhalilishaji vinatokea mara kwa mara licha ya kupeleka changamoto zao sehemu husika, lakini bado kutofanyiwa kazi.
Sisi mahitaji yetu watu wa Buyu wengi sana, kwa sababu mtoto huwezi kumfuatilia skuli anatoka wakati gani mpaka anafika nyumbani. Unajua kutokana na changamoto njiani gani, na changamoto unajua njiani nyingi sana. Kuna barabara sasa ishatengenezwa hii, ajali tayari. Yaani mzazi hawezi kutulia mpaka mtoto arudi skuli, ndipo arejee, ndio mzazi atulie. Mpaka wazazi usiku utawakuta njiani wanawafuata watoto. Kuna watoto wa kike, kuna watoto wa kiume. Sasa iko wake inaweza kutokezea kwa sababu mabanda yamo yalikuwa mabovu. Mtoto arudi skuli na jioni arudi skuli, anaweza kumvuta tu kichakani akambaka. Kweli hakika hiyo, hayo matokezeo yanatokezea, nashatokezea. Kwa sababu sisi kwa nini mmekuja kutufuata sisi watu wa Buyu? Ni changamoto yenu kubwa tulikuwa tunayo hiyo, ni skuli. Maofisini tushafika, lakini bado changamoto ingali pale pale.
Wazuia wale watoto wetu kwamba wasiingie kule. Sasa wakati hii hali ndio ishakubali hivi na serikali ndio ishakubali hivi, huyu mtoto utamzuia kwa kinamna gani? Au ndio kila wakati wewe ukae kumzuia mtoto? Hili linakuwa haiwezekani. Kama itakuwa mazingira ndio yako hivi, basi mtoto hazuiliki hata siku moja. Na hili suala la kwenda wengi tukapinga kwenye haya masuala ya mabaya, masuala ya uchafu kama huu, mimi nakumbuka kaskazini kwetu Nungwi yalifanyika haya na walikwenda kupinga na waliwekwa ndani. Hao ambao waliokwenda kupinga waliwekwa ndani na ushahidi nao, baa ipo pale Hamburu ipo naona yashafanyika hayo. Sasa ili upinge masuala haya unatafuta vita na serikali. Sasa tunauliza hili suala la kusema kwamba haya masuala ndio ndio shakubalika hivi, litafika hili? Na nyie ndio mnao sauti kubwa.
Yaani itupunguziwe, aidha uzalishaji utaendelea, utazidi. Unaona bwana, bahati mbaya nani mamangu hapa anasema kwamba ni maendeleo. Sasa kwa jamii yetu tunasema kusema kwamba maendeleo ni kinyume cha ustaarabu. Mahali popote panapoingia maendeleo, ustaarabu unahama. Unaona? Kwa hiyo kwa tunakumbatia maendeleo, kwa sababu kuvaa nguo mpaka hapa ni maendeleo, au sivyo? Kuvaa skimpi mpaka ni maendeleo. Unaona bwana? Lakini maendeleo, ustaarabu ni kuvaa kama hivi. Unaona bwana? Sasa ili kama tunataka maendeleo tuyalete mitaani, tujipange kwa ile muda unaolikatanyia, ile muda unaolikataliwa hapo kwa tunalifanyia kazi hivi, basi hilo tulitegemee. Ikiwa tunachotegemea ni maendeleo, basi hilo tunalolikimbia tujitayarishe nalo kwamba hili ndio litakalotupata. Hakuna njia ya kujivua. Ikiwa tumekubali maendeleo, ili tunasema sijui abakwe huyu afanywe nini awe sasa hivi katika nchi zote zilizoendelea, mtoto kuamua kuwa shoga ni uhuru wake. Anaambiwa hawezi, hamwezi kwa tuka nini kijinsia, sijui tunamnyima nini yake ya kijinsia, sijui ndio kinini. Unaona? Kila mtu ana uhuru wake. Unaona? Kwa hiyo ukimnyima kusema wewe sio shoga mwanangu, mimi sitaki awe shoga, ina maana umemnyima nini? Umemnyima uhuru wake. Eh? Ina maana hiyo haitakiwi. Ina maana kwa hiyo tuachieni, tuachwe tu, atakayebakwa, atakaye nini, itakuwa.
Sasa hivi kilichokosekana ni kwamba imani zetu zimekufa. Unafahamiana eh? Kimekufa kitu gani? Imani zetu zimekufa. Ndo haya yote yanakuja haya. Sasa ipo haja hizi imani kufufuliwa, kuzifufua hizi imani ili tuweze kufikia pale tunapopataka. Sasa ili imani tuzifufue, ipo haja sisi kujisogeza katika mambo ya khairati. Tukisikia maneno ya Allah na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, imani zetu zitapanda. Kwa hiyo kile tunachokatazwa tutakuwa tayari kukiacha. Lakini hili likikosekana, ikawa imani zetu sisi hazipati chochote katika mambo ya akhera, kwa hiyo imani zinazidi kufa.
Kwa upande wake, afisa maendeleo jamii, jinsia na watoto wa wilaya ya Magharibi B Rukia Abdullah amesema baadhi ya familia huzitekeleza familia zao, jambo ambalo kushindwa kukosa huduma mbalimbali.
Kuweko mbali na familia zao kwa mara nyingine kunawafanya kwamba watelekeze, wasitoe huduma ipasavyo katika familia zao.
Lakini na vile vile kule ambako wanakuwa wanaishi, wana mazingira ya kule, pia inawachukua kwamba aidha wawe na mahusiano katika ile jamii kule walikoenda, na pia inapelekea kuweko kule kuacha watoto wengine ambao pengine hawajawatarajia wala hawajawapanga. Kwa hiyo hilo linapelekea vile vile kuwako na watoto ambao wanakosa huduma, wanakosa mahitaji yao. Mwisho wa siku ni wale watoto ambao tunawaita watoto chokora, watoto wa mitaani, kutokana na sababu hao ndo sababu hao watu walioenda kule kwa muda hawajatarajia. Lakini watoto wale kwa sababu baba ndo mlezi na kichwa cha family, wao wenyewe wanakuwa hawana usimamizi maalum. Kwa hiyo masuala ya udhalilishaji aidha ndani ya family au nje ya family, masuala ya udhalilishaji inawezekana kingono pia yanajitokeza. Kwa hiyo walezi wavuvi waelewe kwamba kuna hayo majanga ya masuala ya udhalilishaji.
Naye afisa miradi kutoka SOS Makame Haji amewataka wazazi na walezi kutoa huduma za msingi kwa watoto wao ili kutengeneza familia iliyo bora kwa kutoa huduma nzuri.
Sisi kama wazazi, kama walezi, tutaulizwa mumefanya nini kwa watoto? Tumekuja hapa, hakuna ambaye kaja hapa kwa sababu labda anatafuta starehe, kaja hapa kwa kutafuta riziki. Riziki hizi tuzitafute kwa halali, lakini mwisho wa siku tuhakikishe watoto wanapata mahitaji yote ya msingi. Haijakuwa ni sababu tuko hapa tunakaa kama ni mwezi au miezi miwili tukasema tutawapatia mahitaji tutakaporudi. Dunia imekuwa fupi na ni nyepesi sana. Tuna simu, tuwasiliane nao. Tukipata 10,000, 5,000 tupeleke nyumbani. Watoto wanatuhitaji na sisi tunawahitaji wao. Tusiwe hapa baada ya kushiba na kupata mengine tukatengeneza familia nyingine ambazo sio rasmi. Tutatelekeza watoto na mwisho wa siku tutakuwa tunapata dhambi.